Of member of National Assembly exercise their franchise validly.
Akitoa uamuzi huo, Jaji Chemitei alimwagiza mlalamishi Ernest Kivai kulipa gharama ya kesi hiyo ambayo ni shilingi milioni 1.5.
Tampered with the results from various.
Aidha, Jaji Chemitei alisema kuwa madai ya kutoa hongo kutoka kwa mlalamishi hayakuwa na msingi, huku akisema kuwa makosa machache yaliyopatikana hayawezi kutumika kutupilia mbali uchaguzi huo. Na katika kaunti ya Narok, mmiliki wa basi la City to City lililosababisha vifo vya watu 42 huko Ntulele katika barabara kuu ya Narok kuelekea Mai Mahiu ameshtakiwa na makosa manne tofauti. Akifikishwa mbele ya hakimu Zainab Mohamed, Mohamed Abdinasir Sheikh alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni na mdhamini wa kiasi kama hicho, au alipe faini ya shilingi 300,000 pesa taslim.
Tumeweza pia kuzungumza na dereva wa gari lenyewe na niliweza kumwongelesha leo asubuhi na ameniambia kuwa ako tayari kujisalimisha.
Kesi hiyo itasikizwa tarehe 12 Novemba. Na katika kaunti ya Kisii, maafisa wa polisi kutoka idara ya trafiki pamoja na maafisa wa mahakama waliendesha operesheni ya kukamata magari yanayokiuka sheria za barabarani. Katika operesheni hiyo, magari 28 pamoja na pikipiki kadhaa zilikamatwa, huku faini zilizotozwa zikiwa shilingi 429,000. Ni hali ambayo imezidi kushuhudiwa katika sehemu tofauti nchini, huku wanaokamatwa wakitozwa faini papo hapo. Na katika kaunti ya Nairobi, wafanyikazi wa kaunti hiyo hii leo walifanya mgomo kwa kile wanachodai kuwa hawajapokea mshahara wao kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Wafanyikazi hao waliokusanyika mbele ya afisi za serikali ya kaunti hiyo waliapa kutorejea kazini hadi pale serikali ya kaunti hiyo itatimiza mahitaji yao. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.